Ukonga, Keko, Kisongo Arusha, Mtwara, Mwanza, magereza mbalimbali. Kuna viongozi wa kidini, mashehe wa Ansar Sunna na madhehebu mengine ya Kiislamu wanaoza magerezani, wameshtakiwa kwa makosa ya uongo, ya kutunga, ya ugaidi. Kesi haziendelei, hakuna dhamana. Mashehe wa watu wanaoza magerezani ni kwa sababu hakuna uhuru, hakuna uhuru. Mwaka fulani Askofu Gwajima, huyo Gwajima mgombea CCM, akasema Rais Magufuli, nchi hii ya vyama vingi, unakosea. Akafatwa, akakamatwa, akawekwa ndani. Mara tukasikia yuko hospitali, sijui wamemlisha kitu gani. Alivyotoka mara akasema yeye mwana CCM na sasa anataka kuwa mbunge. Askofu Zakaria Kakobe wa Dar es Salaam, kanisa liko karibu na Mwenge pale, kasema Rais Magufuli unakosea. Akafatwa, akapelekewa TRA, akapelekewa usalama wa taifa, akapelekewa uhamiaji na mapolisi. Akaambiwa leta cheti cha babu yako na babu yako na bibi yako na cha kwako mwenyewe cha kuzaliwa. Akapelekewa TRA, wakaenda kupekenyua akaunti zake, wakakuta kuna bilioni 8 na kitu za kanisa. Wakamwambia ukiendelea kusema sema tutazichukua na hizi. Wakamnyang'anya na passport. Kesho yake na siku zilizofuata Magufuli amekuwa mnyenyekevu wa Mungu. Askofu Niwemugizi, Severin Niwemugizi wa Jimbo Katoliki Ngara Rulenge, rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, akasema msimamo wa Rais Magufuli juu ya katiba mpya hauko sawa sawa. Akafuatwa Askofu Niwemugizi na Magufuli na uhamiaji wake na usalama wa taifa wake, wakaenda wakamzongazonga askofu, wakamnyang'anya passport, wakamwambia thibitisha uraia wako, leta cheti cha babu yako cha kuzaliwa na cha kwako mwenyewe. Ukimuuliza Magufuli mwenyewe alete cheti chake cha kuzaliwa, hana. Halafu anasumbua watu. Ni kwa sababu hatuko huru tena. Ni kwa sababu hatuko huru tena ya kutoa maoni yetu, ya kuzungumza mambo ya nchi yetu. Nasema uongo? Magufuli amenyanyasa viongozi wetu wa kidini, wawe Waislamu au Wakristo, kwa sababu tu ya kumkosoa. Halafu anaweka mabango nchi nzima, anasema kuna mengine anasema Mungu kwanza, Mungu za kuua. Na hakuna utawala ambao chini yake watu wameuawa kama miaka 5 ya Magufuli. Nasema uongo? Hakuna utawala ambao watu wametekwa nyara na kupotezwa kama miaka hii 5 ya Magufuli. Hakuna utawala ambao chini yake wafanyabiashara wetu wamefilisiwa na TRA kama miaka hii 5 ya Magufuli. Hakuna utawala ambao wanafunzi wetu, Magufuli ameenda amefukuza wanafunzi 10,000 UDOM, anasema yeye hawezi akasomesha vilabu au wa Tanzania. Amefukuza wafanyakazi 10,000, wanasema watu wana vyeti feki. Watu wamefanya kazi miaka 30. Kama mama mmoja alikuja bungeni kabla sijaumizwa, akaniambia, mwanangu, nimefanya kazi miaka 34 na staafu mwaka ujao, mie ni mwalimu, nilisoma zamani Arusha Patandi, Patandi au Monduli, sijui hata cheti nikiacha wapi, nimefukuzwa kazi, hakuna pension, hakuna kiinua mgongo, na hao ni maelfu 10 mara familia zao. Fikiria waliofukuzwa kwa sababu walipita VETA, hawakupita sekondari, cheti cha form 4 hawana, kwa maelfu. Jengwa na Wajerumani, zikajengwa na Waingereza. Nyerere akajenga ya kwake, alinyima watu mishahara. Inabidi uue ndio ujenge barabara. Hii bei ya barabara ni maisha ya watu. Ndio maana baba wa taifa alisema kwenye kitabu chake kile, maendeleo ya watu sio maendeleo ya vitu. Baba wa Taifa anasema kwenye kitabu chake Uhuru na Maendeleo, anasema barabara, majengo makubwa na vitu vya aina hiyo, hivyo sio maendeleo. Maendeleo ni uwezo wa watu kujiamulia mambo yao, kuwa na uhuru wa kujiamulia mambo yao, wa kuendesha maisha yao bila kuzongwazongwa na watawala. CCM na Magufuli wamemkana baba wa taifa, wamemkana baba wa taifa. Wanatesa watu kwa jina la maendeleo, wanaua watu kwa jina la maendeleo, na hiyo sio sawasawa. Ndio maana tunazungumza habari ya uhuru, haki na maendeleo ya watu. Haki, haki. Ukinyima askari wako mishahara wakati sheria inasema uwape mishahara kila mwaka uongezee, huwatendei haki. Ukifukuza watoto wa shule kwa sababu unawaita vilaza, wakati walitahiniwa wakaruhusiwa kuingia kwenye vyuo vikuu, huwatendei haki. Ukifukuza watu kwa maelfu kwa kisingizio hiki au kile, mara cheti feki, mara sijui VETA, mara hiki, huwatendei haki. Ukikopa mazao ya wakulima, iwe pamba, iwe korosho, iwe kahawa, iwe mahindi, huwatendei haki. Ukinyamazisha watu kutoa maoni yao, hutendi haki. Ndio maana kuna mahali imeandikwa haki huinua taifa. Haki huinua. Haijaandikwa mabarabara huinua taifa. Haijaandikwa majenzi huinua taifa. Haijaandikwa ndege huinua taifa. Imeandikwa haki huinua taifa. Kwa sababu hiyo ndio maana ilani yetu inazungumza haki, haki, kwa sababu haki huinua taifa, kwa sababu haki, kila mmoja wetu anastahili kutendewa haki na maendeleo ya watu. Ukinunua ndege, Magufuli amenunua ndege sana, zinakuja Singida. Kuna yeyote hapa amezipanda? Mnajua bei zake? Mnajua zilinunuliwaje? Ni maendeleo kweli. Ndege ni nzuri sana, zinawasaidieni nyie watu wa Singida. Tuliambiwa zitakuza utalii, maendeleo ya vitu badala ya maendeleo ya watu. Ukijenga uwanja wa ndege kijijini kwako Chato, manake umeondoa hela ya kujenga barabara za vijijini. Ukinunua ndege ambazo hakuna anayezipanda, zinarandaranda hapa, zinaendeshwa kwa hasara, manake unaondoa hela ambayo ingenunua madawa ambayo tungewapa watoto wetu mkopo asome chuo kikuu. Tunatapanya hela kwa miradi ambayo haina maana yoyote kwa maisha ya wananchi mamilioni wa Tanzania, kwa sababu tumeletewa sasa tunaabudu vitu badala ya kuhangaika na maendeleo ya watu. Ndio maana ndugu zangu, ukija hapa Singida, ukaenda Dar es Salaam, ukaenda nchi nzima yote hii, kila mtu analia njaa, wa biashara hofu tupu, kwa sababu ya TRA, kwa sababu ya usalama wa taifa, kwa sababu ya TAKUKURU. Watu wamenyang'anywa pesa zao bila kufuata utaratibu wa sheria. Hakuna haki kila mahali. Ukienda hospitali leo, mama, ukipata ujauzito unaenda kliniki, au sio? Unaenda bure, hela. Ukijifungua hela. Ukienda ukiugua ukafa hospitali utoki bure, hela. Nasema uongo? Halafu nyie watu mnafahamu, si mnafahamu vile vitambulisho? Vile vitambulisho vile, kuna mwenye nacho hapa? Vile vitambulisho vya Magufuli, manake alisema ni vya kwake. Kama unacho naomba ukinyanyue hivi.
Vile vitambulisho vya machinga wanaviita. Kama unacho nataka nikione. Hicho hapo, sawa? Naomba uangalie kitambulisho hicho kama kina jina lako. Kitambulisho si kina jina? Cha kupigia kura si kina jina lako? Niulie, niambie cha kwako hapo kina jina? Hakina jina. Kina picha yako? Kina unakotoka? Kina sanduku la posta? Umekilipia, umepewa risiti? Sasa hebu fikiria. Hebu fikiria. Juzi amesema hivi baada ya kumpiga sana, akasema kwanza sio lazima. Tulivyomwambia rais kama sio lazima rudisha hela yote uliyoiba ya vitambulisho hivi. Na tukamwambia kama sio kweli, mbona umeviweka kwenye ilani ya CCM ya uchaguzi? Wakamkumbusha, mheshimiwa, iko kwenye ilani yetu. Sasa tangu juzi anajaribu kurudi nyuma. Anasema hivi vitambulisho ni muhimu sana, vinasaidia watu kupata mkopo. Magufuli anafikiri sisi ni washamba kama yeye. Kitambulisho hakina jina, hakina picha, hakina anwani. Kitambulisho hicho utapata mkopo benki. Utapata mkopo benki, sikutiana ujinga huku. Anafikiri sisi hamnazo. Sasa nasema yote haya ndugu zangu, yote haya yanafanyika kwa sababu tumeacha kuwa nchi ya watu huru, tumeacha kuwa nchi ya haki, tumeacha kujali maendeleo ya watu. Na ndio maana kwenye ilani yetu tumesema tunapigania uchaguzi mkuu huu ili turudishe uhuru wa watu kufanya mambo yao kwa mujibu wa sheria. Tunataka watu watendewe haki, na tunataka serikali inayojali maisha ya watu wake. Sasa basi, na ndio maana tumesema katika ilani yetu, nimesema sana, tunataka tutengeneze utaratibu ambao kwenye afya kwa mfano, kila mtu anayekaa katika nchi hii, uwe raia usiwe raia, ili mradi wewe ni mkazi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, unakuwa katika bima ya afya. Maana yake ni kwamba nchi zilizoendelea, ndugu zangu, hakuna mtu analipia matibabu kutoka mfukoni. Ukiugua ugonjwa huo haukupi taarifa ukajiandaa ukaweka hela. Ukiugua ukitakiwa utoe hela, maanake unaambiwa kama huna hela ufe. Tumesema kwa sababu tunajali maendeleo ya watu, tunataka kuweka kila mtu anayekaa nchi hii katika bima ya afya. Ukifanya kila mtu awe kwenye bima ya afya, gharama zake zitakwenda chini. Wachumi wanaita of scale. Mnanipata? Kwa sababu ya economies of scale, gharama zitakwenda chini. Na kwa sababu hatuugui wote nchi nzima kwa mpigo, wale wachache watakaougua, pesa ipo, watatibiwa. Sasa hivi bima ya afya ulionayo wewe imekava watoto wanne. Mtoto akifikisha miaka 18 bado yuko shule, hahusiki na bima yako. Hajapata ajira, hahusiki na bima yako. Yaani ukiugua ugonjwa mkubwa kansa, hutibiwi na bima yako. Ukifikisha kiwango fulani, unaambiwa bima yako ndogo. Tunaambiwa tuna bima lakini hakuna chochote, ni uongo. Tunataka bima single payer health insurance ambayo itakuwa na gharama inayofanana kila mtu. Wazee watapunguziwa kwa sababu wazee hawana uwezo wa kujisaidia tena kulipia vitu kama hivi. Tukifanya hivyo, kila mtu wetu mwenye shida ya kutibiwa Atapatiwa tiba bila kuingiza mkono mfukoni. Tumesema kwenye elimu, kwa sababu tunazungumza habari ya maendeleo ya watu, tuwe na mfumo wa elimu utakaohakikisha watoto wetu wanasoma na kupata maarifa, sio kusoma na kupata vyeti tu. Kwa lazima tufanye marekebisho makubwa katika mfumo wetu wa elimu ili wanafunzi wetu, watoto wetu washindane na watoto wa nchi zingine kwenye soko la ajira la kimataifa. Mimi nataka kama nikiwa rais wenu, nataka kila mtu mwenye anayetaka kwenda kutafuta maisha nje apate passport aende akatafute maisha nje. Sasa ili aende nje, lazima tumpatie maarifa, tumpatie elimu itakayomwezesha akienda Kenya anaajiriwa, akienda Marekani anaajiriwa, akienda Ulaya anapata ajira. Awe na skills, awe na maarifa ya kumwezesha kuajirika mahali popote katika dunia hii. Kwa lazima tufanye mabadiliko makubwa katika mfumo wetu wa elimu. Lazima tuondoe ubaguzi katika utoaji wa mikopo ya elimu ya juu. Leo ukisomesha mtoto private, umepunguzia serikali mzigo. Anapofika kwenda chuo, unapewa adhabu, unaambiwa ulikosea kumsomesha private. Badala ya kupongezwa kwamba ulipunguza mzigo kwa serikali, unaadhibiwa kwa mtoto wako kunyimwa mkopo. Tunataka kutengeneza utaratibu usiokuwa wa kibaguzi. Mwenye kuhitaji mkopo apate mkopo, asome. Tunataka hawa wote ambao walishapata mikopo, walipata mkopo kwa msingi, kwa mkataba na serikali kwamba watarudisha mkopo huo kwa 3% kwa mwaka. Leo hii imepandishwa 15%. Tukipata serikali tutarudisha huo mkataba wa mwanzo wa 3% kwa wote wale waliopata mkopo. Tunataka, kwa sababu tunataka maendeleo ya watu, tunataka tufidie wote wale majeruhi wa miaka hii mitano, wahanga wa hii miaka hii mitano, waliobomolewa, waliofukuzwa kazi kwa visingizio vya vyeti feki, waliofukuzwa kazi kwa sababu wana vyeti vya VETA. Tuondoe wote ambao wako magerezani bila sababu. Tuondoe hii racket ya mapolisi na mahakimu ya kunyima watu dhamana ili kuwakomoa na kuwanyang'anya pesa. Tutengeneze mfumo wa haki ambao kila mtu, hata kama unatuhumiwa kwa kosa kubwa kiasi gani, utapata dhamana, kwa sababu tuhuma ni tuhuma tu. Tutende haki katika nchi yetu. Nataka tulipe fidia ya hawa ambao wameibiwa nyongeza zao za mishahara kwa miaka 5, uwe askari au uwe mwalimu au uwe mganga au uwe nesi. Tutende nchi hii, tuitendee haki. Pesa zitakuwa nyingi, najua madai yatakuwa mengi, nafahamu, lakini lazima tuanze mahali, na mahali pa kuanzia ni kutoa kauli kwamba moja, tutatenda haki kwa yeyote yule aliyeumizwa na hii miaka 5 ya ukiukaji mkubwa wa haki za binadamu. Mkapige kura. Ukiwa askari ukapige kura ya haki. Unanisikia RPC? Sijui RPC au OCD. Ukiwa mwalimu ukapige kura ya haki. Ukiwa nesi ukapige kura ya haki. Ukiwa mwana CCM ukapige kura ya haki, kwa sababu hata mwana CCM anastahili haki. Ukiwa huna chama, ukiwa Muislamu, Mkristo, ukapige kura ya haki, kwa sababu kila mmoja wetu anastahili kutendewa haki. Sasa kuna mambo mengi sana, kuna vitisho vingi sana. Hata mpigeje nitakuwa rais. Sasa sikilizeni. Sasa sikilizeni. Tukipiga kura za kumkataa hatakuwa rais. Tukipiga kura za kumuondoa madarakani hatabaki madarakani. Sisi hatutakubali na dunia haitakubali. Tukipiga kura ya kumuondoa madarakani, kama hataki kuondoka kwa amani, ataondoka kwa shari.
Kimataifa ya Wahalifu na ajaribu kung'ang'ania madaraka baada ya Tanzania kumkataa. Na nyie askari nyie, na nyie askari nyie, wanawategemeeni nyie na bunduki tulizowapa ili wao kubaki madarakani hata kama nchi imewakataa. Wanategemea maaskari na bunduki zenu. Sasa niwakumbusheni tu askari wangu, maafande wangu, tarehe 1 Septemba mwaka 64 tulipoanzisha Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, askari wa Tanzania walikula kiapo mbele ya baba wa taifa, na kiapo chao walisema maneno yafuatayo. Walisema sisi ni jeshi la ukombozi na sisi ni jeshi la wananchi wa Tanzania. Kamwe katu hatutaelekeza silaha zetu kwa Watanzania. Sasa huyu anayefikiria kwamba mtaelekeza silaha zenu kwa Watanzania, kumbukeni, akikataliwa na Watanzania halafu mkaelekeza silaha zenu kwa Watanzania, mahakama ya kimataifa ya wahalifu inawasubiri na nyie. Yeyote atakayetoa amri kwa Watanzania wapoteze maisha yao, mahakama ya kimataifa ya wahalifu inamsubiri. Yeyote atakayetenda haki, atakayesimamia sheria, atakayesimamia wito wake, mwanajeshi wa Tanzania, uwe polisi wa usalama wa taifa, uwe JW, ukitenda haki utakuwa salama. Na sisi tunataka uwe salama. Tunataka jeshi la polisi ambalo halitumiwi na wanasiasa kunyanyasa watu. CCM hii tuachieni. Nyie simamieni wito wenu, simamieni kiapo chenu. Nimesema msiogope, msiwe na hofu, mkapige kura ya maisha yenu. Kule kwangu, kule jimboni kwangu, kule Singida Mashariki, wanasema tukapige kura, kumupe kura yonge na yana wa migongo. Tukapige kura na za watoto wa mgongoni, sawa sawa. Tukapige kura ya maisha yetu, sawa sawa, kwa ajili yetu, kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya wajukuu zetu, sawa sawa, na kwa ajili ya nchi yetu, sawa sawa, ili tutende haki kwa kila mmoja wetu. Tunaelewana? Msiogope, msiogope, mkatimize wajibu wenu, msiogope. Nanipata? Na mkalinde kura. Ukipiga kura, subiri hesabu yako. Usipige kura ukaenda nyumbani, wevi wataiba. Mnanipata? Tukapige kura, tusubiri hesabu yetu, tulinde kura isiibiwe na manyang'au. Mnanipata, eh? Halafu tuhakikishe aliyeshinda kwa haki anatangaza.